Mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema sana.
Mapema ukaona usitupie jezi uje na bendera ya mnyama.
Yaani naipenda sana timu yangu. Yaani naipenda mno I say. Na uhakika wa kushinda leo lazima tushinde goli leo nyingi sana.
Ngapi leo?
Leo lazima tushinde goli tatu.
Goli 3-0.
Ndio. Maana uhakika, maana tumevamia pale na leo tumevamia pale Morogoro tukapiga goli mtu. Tukavamia tena hapo na nili hapo Mbeya City pale hivi. Tukavamia tukabomoa maduka ya watu. Lazima hapa Singida lazima leo tushinde. Nimetoka Nyakayondo kuja kuangalia timu yangu hapa.
Nyakayondo ndo wapi hapo?
Hapo Nyakayondo sasa ni wilaya ya nani ya Geita.
Wilaya ya Geita huko.
Wilaya ya Chato mkoa wa Geita. Ndio nimetokea kuja kuangalia boli hii.
Wewe jana, wewe mechi ya jana ya watani hujaiangalia ukasema ukaiangalia Simba yako.
Sema sikuiangalia. Nimepanda usafiri juzi kuja huku hivi.
Ukaachana nao.
Nikaacha nao nikaja kuangalia mechi yangu mimi hapa ya mnyama. Kwa hiyo lazima leo waseme. Na bado hawajasema, lazima waseme. Bado hawajasema, yani bado.
Au Singida.
Yani bado Singida hawajasema, ila leo lazima wanaseme leo.
Bwana msemaji jana anasema kwamba wao gari lao limewakia pale Turiani. Ina maana kama gari limewaka hakuna wa kuwazuia. Anasema kama yani ni kama ni breki zimekatikia mlimani, kwa sasa ni kuteremka tu.
Yaani nakwambia hivi sawa. Hata kama break umenanili sawa, lakini leo ushindi lazima uwepo leo.
Utawekewa vigongo tu, utawekewa vigongo.
Lazima ashinde leo.
Mchezaji gani anayekuvutia zaidi hapo Simba?
Pale anayenivutia sana mimi awepo Baleke hapo mbele hapo. Jean Baleke hapo lazima awepo na Chama kiwepo pale hivi na Saido. Hapo lazima ushindi tuupate.
Fondo. Che Malone.
Pengo la Henock Inonga, watu walikuwa wanasema kwamba Che Malone sijui namna gani hawezi kucheza na Kennedy Juma, lakini inaonekana wanafanya vizuri sana. Yaani wewe pengo la Inonga unaliona kwanza?
Pengo la Inonga bana. Inonga ni mchezaji mzuri sana kwa Simba. Ni mzuri mno. Lakini sasa yupo nanili pale Kennedy Juma pale. Na lazima ndio maana unaona uwiano wa nanili wa Shamlon upo. Umeshaona? Kwa hiyo pale nyuma tupo vizuri.
Bwana Singida wana wachezaji wenu kadhaa ambao walikuwa kwenu, kuna Beno Kakolanya, kuna Garden Michael, yupo pia Meddie Kagere, lakini pia yupo pia Habibu Kiombo. Unadhani leo hawezi kusema kwamba bwana hawa walituacha, lakini leo tunataka tuwafundishe kazi leo?
Hawana
Yani hao hawana uwezo, hawezi kutuzuia sisi wale. Yaani hawezi kututisha wale.
sumu hao, hawana sumu hao.
Tumecheza ligi kubwa mno. Kwa hiyo wale hawezi kututisha sisi.
Hawana sumu hao.
Na pale lazima tuwapige goli za kutosha leo.
Goli za kutosha.
Hawana sumu hao.
Bwana mambo vipi?
Bwana fresh kama kawaida.
Kwema. Mbona mtani huko shughuli yake huko anakupigia, anakuambia anakupigia pira kombe la dunia huko.
Hamna shughuli humo. Hamna shughuli humo.
Mbona wameshinda 3-0 jana?
Hizo baskeli za miti hizo mzee wa kazi. Uhakika.
Baiskeli za miti. Kwa namna ambavyo unaona sasa hivi wako nafasi ya pili pale. Azam akiwa anaongoza ligi, Yanga nafasi ya pili, huko nafasi ya tatu, lakini ukiwa na mchezo mmoja mkononi. Huo msimamo unadhani mwisho wa msimu utakuwaje?
Mwisho wa msimu unajua kama alivyosema msemaji wetu au sio Ahmed Ally, huwezi kuweka ile permanent kwamba moja kwa moja kwa sababu kuna panda shuka panda shuka, ila kwa hizi za hapa karibuni uhakika ni kileleni lazima tukae kwa sababu huyu ni wa kwetu. Huyu Singida ni wa kwetu. Msimu mwaka jana alikazakaza sana au sio, akatutolea sare hapa, lakini leo utaona pila biliani linavyogongeka leo.
Unadhani kwa pichi ya Singida pira biriani litaonekana leo?
Yaani pichi la Singida ukililinganisha na Mbeya, sawa? Pichi la Singida ukilinganisha na Mbeya halina tofauti sana, lakini mwenyewe unaona jinsi tulivyo maintain kwenye game ya Mbeya, umeona na Tanzania Prison, sawa? Walitutangulia ila wachezaji wangu wakatuliza pressure, wakaanza kushusha mali chini, au sio? Kwa hiyo leo Singida ajiandae kabisa. Yaani ajiandae kuanzia kisaikolojia, kimwili mpaka kiakili.
Wakishinda Simba mtawapa ni yaani nyinyi wa mashabiki wa Simba mkoani Singida, timu yenu ikishinda viongozi wenu na wachezaji wenu mtawapa zawadi gani?
Yaani binafsi kwanza zawadi kubwa kwa mashabiki, asilimia kubwa, sawa. Asilimia kubwa ya mashabiki, yani zawadi ya mashabiki kwa viongozi hata kwa wachezaji ni ile support. Ushaona? Kwa sababu hatuwezi kujenga kitu, hatuwezi kutoa kitu. Hatuwezi kutoa kitu kwamba tuwape wachezaji wote, ila zawadi kubwa kutoka kwa mashabiki sisi kwenda kwa wachezaji, si ndio? Ni hamasa.
Bwana shukrani sana.
Hamna noma.
Hapo.